Yeah, yo guys, yo guys, yo guys. So kuna hii Nissan Dayz hapa, kuna hii Nissan Dayz hapa. Hii gari mwenyewe anakuuzia na 650 peke yake. 650,000 unapata hii gari. Na kumbuka hii gari inakuanga poa for online taxi business, inakuanga poa for hizi Uber, Bolt, Faras, Little Cab, hizo online taxi business, hii gari inakuanga poa for those. Na hii gari ni 650cc pia, so haikunywangi mafuta, ni gari hazikunywi mafuta, that's why zinapendwa kwa hiyo business. So mwenyewe anakuuzia hii gari na 650 peke yake. Ndio hiyo gari ametumia hizi picha ni kuonyeshe. Mwenyewe anataka sana kuuza hii gari, so if you interested, chukua hii gari. Na hii gari nilikwambia, unaweza iweka kwa, hii ni ya 2014, hii ni gari ya 2014, unaweza iweka kwa Uber ama uiweke kwa Bolt ama whatever, ama any online taxi business, ama hata offline taxi bado itafanya. But pia mi hukuambia hii gari unaweza nunua as your personal car, cause hii ni gari haikunywangi mafuta, unaweza enda nayo job asubuhi, hiyo pesa unalipanga Uber, hiyo pesa unalipanga Super Metro, jioni unapanga line. Hii gari hata ukiweka so mbili unaenda penye unaenda. Hii gari hata full tank inakuanga roughly like 4400 shillings. Umejaza full tank na itakupeleka for a very long time, cause hii gari ni 650cc. Hii inaendanga karibu, inakuanga 20 something per liter. Yani ni gari haikunywi mafuta, unaona? Ndio hii ka engine ka smart. Hii ni Nissan Dayz, haina story mingi. So unaweza nunua hii gari as your personal car pia, si lazima tu Uber ama nini. So huyu client alinitumia ka video hapa hivi, wacha ukaone. Look at the video. Hii ni video alinitumia. So hii gari iko poa kabisa guys. You can take this vehicle as your personal car ama uchukue uiweke kwa Uber. This one is in very good condition as you can see. Very very good condition as you can see. So nunua hii gari guys, 650 peke yake. Hapo utakuwa umesave karibu 200k, eh? Karibu 200K utakuwa umeisave. So look at this. Nilimwambia nitumie video ndio muione vizuri. So if interested kwa hii gari, reach out. Reach out uchukue hii gari, it's available. Hii ni gari poa sana. Ona hiyo leg room, ona venye iko spacious, na ni gari ya 650cc, haikunywi mafuta. Unaona, unaweka hata mafuta ya so mbili na unaenda penye unaenda. Look at that, very very spacious. Umeshinda mtu anapanda mat, na unaona unaweza beba watu wengine, unaweza beba vitu zako. So at 650 this is a very good deal.
How are you guys? How are you guys? I hope you guys are doing well. Ndio hii list ya the next vehicles. Hizi gari ziko available for sale. Kama kuna gari yote utataka hapa, kindly reach out on 0729 532980. I repeat, 0729 532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime. I will get back to you na to organize upate hiyo gari, ama vipi wadau? That being said, hebu watch hii list, niambie hapo gari itakubamba.
How are you guys doing? Mnafanyaje? Mnaendeleaje? Mko fiti? Alright, tuanze kazi. Hapa hivi tunaanza na hii Mercedes Benz, ni ya 2007 1800cc. Hii ni Mercedes Benz C200 W204, na hii gari unaipata na 1.06 million peke yake, na ni KZ, 1.06 million peke yake. So kama unataka Mercedes yenye iko in good condition but we ni unataka na bei ya mkulima mdogo, there is your vehicle, there is your vehicle. Chukua hii Mercedes, kumbuka inakuanga gari mzuri, long lasting, gari itakuserve vizuri. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii Toyota Axio ni ya 2012. Hii ni 1500cc two wheel drive, unaipata na 890K. 890K. Kumbuka Toyota Axio nakwambianga hapa gari fiti sana. Hii ni gari ukinunua saa hii hata ikiwa hivi KCX Tukiwa hivi 2025, hii ni gari inaweza kupeleka hata 2050, 2060, bado uko tu nayo unaitumia. Hiyo injini yake inakwanga tried and tested. Ni injini inajulikana mzuri. Unfortunately, Toyota Axio inakuanga na shida moja, ni hii sasa ni hot cake kwa wezi. Wezi wanapenda hii gari sana. Ukiwa nayo lazima ukaange nayo rada. Otherwise wezi wanakuanga rada nayo sana. Hata wezi wasipoiba, ukiwa unatembea kwa barabara pia unakaa rada. Ama street boys hao, uto tu vijana, uto tunapenda kuiba side mirror. Tunaenda kuuza huko Ngara huko. So unakaa rada. But ni gari mzuri sana. Hii ni gari itakuserve without any issues na utafurahia. Alright, just a minute. Alafu kuna hii Subaru Impreza GD2 ni ya 2005, 1500 cc, unaipata na 449. So tuseme tu 450K. 450K unapata hiyo gari, ni ya 2005. Hii ni ile Subaru Impreza zile za kwanza zile. Chini yake kuna KBJ Mercedes. Leo Max zimeamua. So kuna hii Mercedes Benz W211, hii ni E200, ni 1800 cc, unaipata na 800K. Hey, this is a good deal eh? 800K. Unajua hiyo ni bei ya Mazda Demio, Mazda Demio used eh? Hiyo ni bei ya Toyota Vitz used bana. Sasa badala hiyo unachukua hii gari manze 800K, 800K. Hii Mercedes Benz, Mercedes Benz hata zile mzee bado ni Mercedes Benz eh? German technology, hizo ni gari za nguvu. Na hii unaona bado iko in very very good shape. Alloy rims, kila kitu, hizo taa za hapo mbele supu, body na kafiti, side mirror hata ziko na mataa. This one looks nice guys. Take this vehicle 800K peke yake unapata hiyo gari. That's a good deal bana. Hey, leo Mercedes zimeamua guys. Leo watu wa Mercedes wamenitumia wengi. Hapa hivi kuna Mercedes Benz E220D na hii ni W212. Hii ni ya 2013, hii ni gari ya 2013, 2200 cc, unaipata na 2.05 million. 2.05 million unapata hiyo gari. Alafu kuna Toyota Noah hapa hivi ya 2010. Toyota Noah ya 2010 2000 cc. Kumbuka hii inakuanga brother ya Toyota Voxy. Eh? This one inakuanga 7 seater ama tuite 8 seater, whichever. Unaipata na 1.08 million, 1.08 million. Hiyo ni Noah bana. Alafu kuna hii Noah new shape. So hii ni the old shape. Tumetoka kwa hizi, tuko kwa hizi za kisasa sasa eh. Noah za saizi nakaa hivi. Are you seeing this? Sasa hii ni Toyota Noah new shape ya 2018 2000 cc two wheel drive 7 seater kama kawa, unaipata na 2.58 million. So wewe ndio una decide unataka Noah gani. Kama unataka hii yenye iko used but in good condition, unaweza ichukua na hiyo 1.08 million. Kama unataka hii yenye ni still new, I think this one hii hata haijatumika Kenya. Hii wewe ndio utakuwa first owner, unaweza ichukua na 2.58 million. 2.58 million ndio hiyo picha zake. Na hii ni hybrid. Nilikwambia ukionanga hii emblem, unaona hii emblem ukionanga iko na blue hivyo, unajua hiyo ni that is a hybrid vehicle. And then hapa hivi tuko na no, hii lens, hiyo lens achana nayo. Haya, hapa hivi tuko na Toyota Mark X. Toyota Mark X, Toyota Mark X inakuanga gari mzuri. Inakuanga gari mzuri. Ni ya 2006, 2500 cc, unaipata na 660K. Hii gari inakuanga mzuri but inakuanga mlevi sana eh. Guys, hii gari inakuanga mlevi sana. Hii inapenda kukunywa. Hii nayo inakunywanga mafuta, lazima ujipange na mafuta sana. Toyota Mark X. But ni gari poa, ni gari itakuserve vizuri. Toyota Mark X. Unaona, ni gari nayo itakuserve vizuri. Eh? But hey, kana kunywanga mafuta yako eh. Lazima ujipange nako guys. Hey, but hii ni clean. Hey, Guys, imagine gari inauzwa 660K. Cheki venye ni clean ndani. Clean sana. Clean, clean, clean. Toyota Mark X ndio the only Toyota yenye huwa ina lose resale value. Juu unaona kama hii gari ingekuwa premium ingekuwa inauzwa hivi. Na venye iko clean hivi, ingekuwa inauzwa more than this. So Toyota Mark X huwa ina lose resale value. I don't know why, because it's a good car. I guess ni venye watu wanaiavoidingi juu ya kukunywa mafuta mob. But kama mafuta sio issue, nunua hii gari, nunua hii gari, iko fiti. Iko fiti. Alafu na alituma picha mingi. Cheki hiyo gari. Cheki 660 peke yake manzi. 660 peke yake. Unaona hii gari iko fiti. That one is very impressive, to be honest. Alituma picha mingi kweli kweli. Alituma picha mingi kweli kweli. Wewe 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 wewe. Hey guys, jamaa alituma picha mingi. Picha kibao. Picha kibao. So hii Caldina ni iko wapi? Nilikuwa nimekuonyesha hii gari but it is what it is. Hapa hivi kuna Toyota Prado TX J120. J120 2700 cc. Hii ni 7 seater 2 wheel drive, 2 wheel drive. Unaipata na 2.3 million, 2.3 million unapata hiyo gari. Sorry kuna kelele hapo kidogo. Kuna nduthi inapita. Mtu wa nduthi, are you sure you wanna do this? Mtu wa nduthi unamuulizanga, are you sure you wanna do this? You get it? Do this. Do this. Okay, nduthi. Sawa. So hii KCF nimekuambia hii unaipata na 2.3 million. 2.3 million. Alafu kuna hii Premio, kuna hii Toyota Premio ni ya 2013, 1500 cc two wheel drive. Gari poa sana. Premio is a very good vehicle. Hii ni ya 1.34 million. Unaona iko na alloy rims, ni black in color. Hii ni gari mzuri. Premio. Guys, Premio. Ay. Unaonanga huko ushago ma chancellors wakiretire, ma high school teachers wakiretire wanaendeanga gari gani? Premio. There is a reason for it, guys. This is a very very good vehicle. Premio gari mzuri sana. So 1.34 unapata hiyo gari. Chini yake kuna hii KBS Toyota Voxy ni ya 2005 unaipata na 690K. Hii sasa ndio huyo brother ya Toyota Noah. Ndio brother ya Toyota Noah. Kuna hapa Premio ingine 260, hii ni 1800 cc unaipata na 880, 880, 880. So guys, 880 unapata hiyo gari. Yeah. So hiyo KBZ ni 1800 cc two wheel drive unaipata na 880K, 880K. Na ni venye nishakwambia Premio ni gari fiti sana, eh? Premio ni gari fiti sana. Hapa hivi kuna Porsche Cayenne. Hii ni SUV ya Porsche. Porsche kumbuka inakuanga kampuni ya kifahari sana. So hii ni Porsche Cayenne S. Iko Ngong Road. Hii ni kama ile yenye nilikwambia Khalif Kairo anaendeshanga hii gari. Unakumbuka ule Khalif Kairo ule? Eh? Ule Khalif Kairo mwenyewe ule wa kuimport magari. So ye huendesha hii gari, Porsche Cayenne. Unaipata na 9.499 million, yani 9.5 million in short. Iko along Ngong Road. Ngong Road. Alafu kuna hii Nyati. Kuna hii Toyota Probox Nyati 1500 cc two wheel drive unaipata na 550K na iko Machakos. Mayakos. Mayakos kwenyewe 550K unapata hii gari. Hii ni kama inafanya hata kazi. Ni kama inafanya hata kazi.
Inafanya hata kazi. Halafu kuna hii Toyota Noah ya 2017, 2000 cc two wheel drive, unaipata na 2.18 million, 2.18 million. So this one is also a hybrid, na hii inakaa new, inakaa ni new, right? Alafu kuna hii Toyota Fielder ya 2019, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 1.53 million, 1.53 million. Tukiendeleanga guys, big up yourselves, big up yourselves watu mnanitumianga kitu manze, channel iendelee, nashukuru tu sana. Kwanza hii wiki imeisha, you guys have been awesome. Kuna msee alinitumia 250, kuna mwingine alinitumia 300, kuna ule mwenye alinitumia 1500 kwanza nikiwa na record, Mr. Eddie. Nashukuru tu sana. Not only that, Mr. Eddie alinitumia 1500 akaniambia anataka art pia, hata nimshtue, hata sijamshtua bado, nilisahau. Na aliniambia hiyo story ya kamera, hii story na posting hapa nahitaji kamera. Nimshtue next week, which is this week, right? Si ndio tumeanza this week? No, aliniambia nimshtue this week. I think, next week, which is this week. Aliniambia nimshtue this week, so nitamshtua huko ma Friday. Mtu akikwambia mshtue this week, uanzangi kumshtua on Monday. Nitamshtua huko ma Friday. Aliniambia nimshtue aniekee kitu kwa ile pay bill ya kamera. Ile pay bill ya kamera. So thank you so much Mr. Eddie, nashukuru tu sana, nashukuru tu sana. Alafu kuna, so hii Fielder nimekuambia ni how much? Hii Fielder nimekuambia ni ya 2019, 1500 cc, unaipata na 1.53 na iko Gilgil. By the way, sijaienda Gilgil, inafaa niende Gilgil nijue kuna kaaje. Hiyo jina inanikalianga funny. Sio funny, inanikalianga fun, fun like interesting. Gilgil. Gilgil. Nani aliname Gilgil? So inafaa niende Gilgil. Alright. Hapa hivi kuna Toyota Hiace, hapa hivi kuna Toyota Hiace, kuna Toyota Hiace 7L automatic unaipata na 960K, 960K hii gari. Hii nilikwambia unaichukua unaweka kwa barabara, inakupeanga, unachukua unaweka dere, unaweka donda, alafu unaiweka kwa sako, unakuwa unapata your daily earnings. Daily earnings. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa hiyo Honda CR-V ni ya 2013, 2400 cc, four wheel drive, unaipata na 1.8 million, 1.8 million. Then kuna hii Isuzu FTR ya 2023, 5200 cc. Nilikuwa nimekuonyesha hii gari on a previous video, four wheel drive actually, na unaipata na 3.9 million, 3.9 million. Kuna Premio ingine hapa ni ya 2008 Toyota Premio 1800 cc 2 wheel drive, unaipata na 980K. Hii gari nakwambia ni mzuri, Premio. Ai. Premio ni gari poa sana. Na kama unataka Premio yenye inakaa ki Gen Z, unaweza enda uchukue Toyota Allion. Allion na Premio kumbuka ni gari same, but Allion inakaanga a bit more kiboy boy, eh? Hii inakaanga little bit more mature, una get. And then kuna hii Mazda Demio ni ya 2011 1300 cc. Hii ni kadudu two wheel drive. Hii inakuanga gari fiti sana, I don't have to explain. Mazda Demio yenye mnaijua, gari fiti sana. Inatoka 570K. In fact, Mazda Demio ni gari itakusumbua, utaenda nayo kila mahali, itakufunction vizuri. The only issue yenye nakuanga tu nayo na Mazda Demio ni hizo seats za nyuma. Hizo seats za nyuma kidogo zinakuanga squeezed. Mtu kama mimi sikaangi comfortable kwa Mazda Demio hapo nyuma. Hizo seats, hizo rear seats, magoti hauko comfortable. Only that's the only complaint nakuanga nayo kwa hii gari, but hii ni gari itakusaa vizuri. Kama we si mtu mkubwa kama mimi, hizo seats zitakuwa sawa. Hizo seats zitakuwa sawa.
Then kuna hii Nissan X-Trail NT30 ni 2007, 2000 cc, unaipata na 790K, 790K. Nissan X-Trail, do I have to say any other thing? This is an SUV and it's very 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 clean. Gari ni clean. Look at that. I think kuna ka screen kadogo hapa ka aftermarket infotainment umewekewa hapo. Hii gari ni safi. Look at that. So kama unataka SUV ya mkulima mdogo, bei ya mkulima mdogo, ndio hii gari. 790K. 790K, kumbuka ni gari unaweza nunua nayo Vitz. So badala ya Vitz, mbona usinunue SUV ukuwe na gari kubwa? Ndio hii 790K mazee, unapata hiyo gari. Eh? Honestly guys, kama uko na uwezo na hii ni, na unajua hii ni gari ya 2000 cc. So si mlevi vile, si ati gari itakunywa mafuta sana. So why not buy an SUV? Gari tu itakuserve vizuri, unaweza enda nayo hata ka off road, badala ya kwenda ununue kadudu, eh? Badala uende ununue Suzuki Swift, si ununue tu hii gari na 790K kama ni gari yako yenye utakuwa unabeba pia familia, right? So guys, hii ni SUV, gari fiti. Look at that, 790 peke yake, and this one is very clean. Unajua kuna gari zingine guys, after hii time nimekaa hapa nikipost magari, nikiconnect wasee wakinunua magari, kuna watu I've realized kuna watu wanaekanga gari zao ziko very very clean. Yani hata ukinunua mwenyewe unaona it is worth it. Ni gari hautaenda kuiclean, iko clean already. This is one of those vehicle. Hii ni gari iko clean kabisa, you can see, eh? Hii ni gari iko clean kabisa, look at that. So 790, na hiyo 790 ubargain kidogo. Mtu kaa huyu unamshtua, unamwambia we, hii gari niko na 700. Alafu mna bargain, si yeye anaiuza 790, mnakuja mnapatania kama kitu 750, unachukua hii gari. Unaona? This is a very very good deal guys, I'm not lying. This is a very very good deal. Hii gari ni ya 2007 lakini unaona ameiweka vizuri for sure. For sure, for sure. Alafu kuna Nissan Serena, kuna Nissan Serena hapa, hii ndio inakuanga, hii ndio inabishananga na Toyota Noah ama, right? Kuna Nissan Serena hapa ni 760K, 760K unapata hii gari. Na hapa hivi kuna Subaru Forester SG5 ni ya 2009, 2000 cc four wheel drive, unaipata na 1.05 million. 1.05 million unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Nissan X-Trail ingine, Nissan X-Trail ingine hapa, hii ni NT31, ni ya 2010, 2000 cc four wheel drive. Hii imagine hii gari unaipata na 400 at 4, sorry, 895,000, eh? Hii Nissan X-Trail imagine unaipata na 895,000, na hapo ukibargain unaweza ichukua hata na 850. Inategemea ulimi yako ni tamu aje. So at 895 uko na SUV manze. Na hii ni Nissan X-Trail, ni gari itakuserve. Unajua? Haya. Hapa hivi kuna Toyota Land Cruiser V8. We. V8 sasa, hey, kama unaogopa mafuta hapa keep away. Kama we ni hustler kama mimi hapa keep away. Hii si ya mahustler. Hii ni ya 2014, 4500 cc four wheel drive, unaipata na 7 million, 7 million. Na hii ni V8 engine. So hii inameza mafuta ni kama nonsense. Inameza mafuta ni kama ilikuwa na deni yako, lakini naye ni gari powerful. Hii naye ni gari powerful, inapanda mlima ni kama nobody's business. Hii hadi una overtake mtu kwa mlima. That's the beauty of it. Mafuta inakunywa, lakini naye performance unasikia kweli. Alafu kuna hii Mitsubishi Outlander PHEV. PHEV ni nini hiyo? Ni ya 2014, unaipata na 1.75 million, 1.75 million. And then kuna hii, no, hii bado ni same vehicle, bado tuko hiyo. Oh, inaitwa PHEV. Hii sijaisikia, najua Outlander but PHEV ni gani? Hebu nichanue hapo guys. PHEV ni ya nini? PHEV ni ya nichanueni hapo bana, acheni hizo. Aha, KBT. Kuna hii Toyota Mark X. Leo Mark X zimekuwa mingi. Kuna hii Toyota Mark X 1800 cc two wheel drive unaipata na 730K, 730K.
Unaona hii ni V6 engine, V6 ndio hiyo Toyota Mark X. Gari mzuri but nimekuambia ina meza mezanga mafuta hii, inakuanga kamlevi kiasi. But hii ni gari fiti. Unaona amekuchapia aftermarket leather covers, eh? Hapa hivi unaweza change uweke screen, unajua. Hizi ni gari unazichapa tu modification baadaye pole pole. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Mazda CX-8. Hii si CX-3, hii si CX-5 guys, hii ni CX-8. Hii ni CX-8 na unaona ni all wheel drive. Hii inakuanga 7 seater. Hii inakuanga 7 seater na hii inabishana na kina Harrier. Unaona? Badala ya kununua Harrier, Harrier kumbuka wanasemanga Harrier za anti. Harrier zinakuanga za wamadhe wale. Unaonanga wale wamama wameomoka wale wenye wako na mashamba huko Kamulu Joska, hao sasa wanakuanga na maharia. Sasa badala ya kununua Harrier, nunua hii Mazda CX-8. Gari mzuri. Unaona? Hii ni 2400 cc four wheel drive. Unaipata na 3.2 million. Unaona? 3.2 million. Nunua hiyo Mazda, uko sawa. Alafu hapa kuna Volkswagen Polo. Volkswagen Polo 2009, kumbuka hii ni German technology. Ni 1400 cc unaipata na 550K, 550K, 550K unapata hiyo gari. Mileage yake ni ngapi? 138,000 kilometers. Sijui mbona tunaitanga mileage. Sisi huwa tumeshi hizi magari na mile, tunamesha na kilometers per hour. So badala ya kuita mileage, ingekuwa tunamesha na miles, ndio ingekuwa mile age, si ndio? Sisi inafaa tuite kilometer age. Ama nyinyi mnaonaje guys? Tuite kilometer age, mbona tunaita mileage? Anyway, so hii Polo unaipata na 550, 550K unapata hii gari. Alafu kuna kama Mazda Bongo hapa hivi, aka una kachapa biz, unaona ushaekewa nini huko juu ka aka katop hapo hivi ka ceiling kamewekwa. So aka unaweza fanya for deliveries, kakopoa for deliveries. Ni manual gear unakapata na 450K. Aka unachapa nako deliveries, kama tuseme uko na super duka kama uko na supermarket unataka kagari ka deliveries ndiaka. Ama tuseme uko na kuna tu vitu unatengenezanga unataka udeliver watu ndiaka kagari. Alternatively pia kuna maplace zingine aka kagari kanatumikanga kama matatu. Kama ukienda pale Embakasi pale, unaona? Pale Embakasi gari zenye zinakuanga hapo Fedha stage, ukiingia hivi uende hadi huko Embakasi Nyayo Estate. Inaitwa Nyayo Estate eh. Ya, Nyayo Estate huko. Unapatanga hizi utu ndio tugari tunatumika huko kama matatu. So unaweza nunua hii pia uweke huko. Hii ni 450K, 450K. 450,000 only. So chukua hiyo gari, chapa biz. Oh, alafu kuna tipa lori Foton KBX unaipata na 1.1 million, iko Ruiru. Hii ni gari ya biashara bana. Hii ni ya kubeba nini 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 nini. So tukiendeleanga leo gari ni mingi. Wacha nipumzike nikikunywa maji. Meanwhile nikikunywa maji, wacha nikuonyeshe kazi mi hufanya bana. Mi nakuanga artist moja mkali sana. Kama unataka kuchorewa wewe na mama, ama unataka kuchorewa wewe na kababa, ama familia yako nini, mtu yoyote ule mwenye unataka tu kumchora, kumsurprise. Kumbuka art inakuanga the best gift unaweza gift someone, because kuna watu wengine washa make it in life. Mtu kama Kasongo. Kasongo si ako na kila kitu bana. Unaweza mgift nini? I think the best gift ni kitu kama art. Kitu unique. Unamchora, unamdeliver. So you can gift your boss nini? Hebu nikuonyeshe kazi yangu. My full time job haikuangi uchora, hii haikuangi hii kuuza magari venye mnajua. Most of you mnafikirianga kuuza magari ni my full time job. No, not really. My full time job inakuanga hii kazi ya uchoraji. Wacha nikuonyeshe nikikunywa maji kiasi. Okay guys, as we continue Looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015. That is 10 years. And I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Yeah, so I hope umeona hiyo. I hope umeona hiyo. Kama unataka kuchorwa ama surprise your loved one with an art, holla at me. Kumbuka my number ni 0729532980. Nitumie hapo picha unataka nichore na nitakufanyia hiyo kazi. Sometimes I even record some videos for you if interested, uone venye nimechapa hiyo kazi. So that being said, ukishajua kazi yangu, support pia hiyo kazi bana, unajua. Kuna Toyota Vitz hapa hivi, kuna Toyota Vitz hapa hivi ya 2013, 1000 cc two wheel drive automatic, unaipata na 580. 580 unapata hiyo gari. Toyota Vitz sihitaji kusema vitu mingi, hiyo ni gari mzuri, itakuserve, one of the best kadudus. Alafu kuna Nissan Tiida, Nissan Tiida hapa. Imagine unaipata na 330 peke yake. We, iko Kerugoya, Kerugoya. 330 peke yake. Hii unaweza nunua hata ukiwa huko nyumbani. Uko na gari na hii ni Tiida. Hizi ilikuwa discontinued na Nissan, but hii ni gari poa sana. Unaona Nissan Tiida ni gari poa sana, inakuanga 1500 cc. Hainanga story mingi. Hii hata sijaisikia complain. So unaona huyu ako na gari home bana, amejipanga. Pia we nunua hii gari 330 peke yake. Hiyo ni deal moja poa. Actually this is the cheapest Nissan Tiida nishaipost hapa. Juu Nissan Tiida zina, as much as hizi gari zilikuwa discontinued, ukiangalia utaona hizi gari zinakuanga from 500K. So huyu kaa anakuuzia 330K, of course, na nilikwambia mtu akikuuzia gari 330, bargain hiyo 30K ya juu itoke. Hii ni deal moja mzuri sana. Alafu hapo kuna Nissan X-Trail ingine, hii ni NT32, ni ya 2014, 2000 cc two wheel drive, unaipata na 1.3 million. Kuna Toyota Spade 2014, 1300 cc, unaipata na 680K, 680K. Kuna Mercedes-Benz W204, hii ni C180 ya 2007, unaipata na 900K. Cheki venyako kabodi kako streamlined bana, eh?
Unakaonako kabodi aerodynamic, supu sana, supu sana. So hii gari unaipata na 900K. Hebu imagine Mercedes Benz bana. Hii gari 900K. Ah, wacha venye nilikuwa nakwambia nunua Premio. Kama uko na hiyo pesa, badala ya ile Premio, shika haka kama Mercedes. Kama Mercedes hata ikue ya mwaka gani bado inakuanga gari ya heshima. Alafu Mercedes inakuanga associated with class. Like mtu wa Premio akifika hapa na wa Mercedes afike hapa, Mercedes ukishuka tu hata watu wanakuchukulia you are somebody of class, unaona? So gari fiti bana, unaona, haina story mingi, ndio hiyo ndani Mercedes Benz iko mpaka na steering controls kitu fani. This is a good vehicle for that price, 900K peke yake. Ah, that's a good good vehicle. Hapa hivi kuna Toyota Hiace 7L ni ya 2011, unaipata na 1.28. Alafu kuna hii Honda Insight ni ya 2011, 1300 cc, unaipata na 530K, 530K. Then kuna hii unaipata na 530K Honda Insight. Kuna hii Volkswagen Passat. Hizi gari zilikuanga za wabunge kitambo. Before wabunge wakuwe walafi waamue wanataka ma Prado na ma V8 na ma Lexus LX something. Walikuanga wanaendesha hizi gari kitambo. Mnakumbuka kuna time fulani gava ilikuwa imesemekana gava ikuange tu na Volkswagen Passat. Sijui ilikuwa time ya hapo ndio na confuse. Ilikuwa time ya Kibaki ama ilikuwa time gani? I don't remember well. Time ya Kibaki ama ilikuwa time gani? Watu walikuwa wanatumia au wabunge walikuwa wameambiwa hii ndio gari tu anaweza tumia, nothing more. So hii Volkswagen Passat ni ya 2014, 1800 cc, unaipata na 1.91 million. 1.91 million. Hapa hivi kuna ka Toyota Ractis ka 1300 cc ka 490K kako Kagio. Toyota Ractis 490K kako Kagio. Kuna Nissan Tiida ingine hapa. Ai. Wait, kwani hii ni ingine? Na hiyo ingine si ilikuwa ina, hiyo ingine si ilikuwa Kerugoya pia. Pia hii ni ya Kerugoya. Na hii kwanza hata ni cheaper. Watu wa Kerugoya mnatoa wapi hizi ma Nissan Tiida mnauza cheap hivi? Hii ni 270K, imagine. Guys. 270K peke yake unapata gari bana. Hata mimi nafaa nikuwe na magari kadhaa sasa. 270K guys. Look at that, 1500 cc. Unajua Nissan Tiida mimi sijaisikianga mistake nayo. Sijaisikia mtu yote akicomplain nayo. I remember kuna time nilikuwa naishi Kayole, one of my friend alikuwanga na hii Nissan Tiida, alikuwa anachapa taxi. Na hiyo time hakukuwa na hizi online taxi business, hazikuwa mingi, zilikuwanga hizo taxi zenye unaenda mnaongea na mtu. So alikuwa na hii gari ilikuwa inamserve vizuri. Sijaisikia complaints. Imagine 270. Sasa hii gari ukibargain na uichukue na 240, si uko sawa? Umeshinda mtu ana gari, na unajua hii gari ni comfortable, iko sawa, iko fiti. Ndani legroom iko nearly same as Fielder, imagine. Ni gari fiti. Hii ni gari fiti bana. Hey, 270 kwani? Why is that? Why is it so cheap? Why is it so cheap? I don't know, but hiyo gari ni bei mzuri. Either mwenyewe anahitaji do. Hey, hiyo naye ningekuwa na hiyo kado sahii ningeenda kuishika akiwalai. Aya, hapa kuna Audi A4 2012 petrol 2000 cc all wheel drive unaipata na 1.46 million. Unajua one thing na hii gari, one thing na Audi guys, sijuangi anything about hii gari. That's why unaona nikisemanga specs zake mi husema tu specs nimeandikiwa na mwenye anauza seller, alafu napita. Because I don't know much about hiyo gari.
Kuna hii Toyota Harrier nilikuwa nimekuonyesha, supu sana, hata hiyo color ni tamu. Hii ni ya 2018 GR Sport 2018 2000 cc unaipata na 3.25 million. 3.25 million. Aha. 3.25 million. Alafu hapa kuna Toyota Crown Royal Saloon ni ya 2015. Hii nilikwambia ni Mercedes-Benz ya Toyota. Kama unataka ile comfortability ya Mercedes-Benz lakini you are a Toyota person, unaamini Toyota. Unajua Kenya tunaamini Toyota sana. Unasemanga Toyota ni gari haitakukwamia, hata ikikwama you will find a way. Ni ya 2015 2500 cc. Kumbuka hii ndio the handsome brother of Mark X. Unajua Toyota Mark X na Toyota Crown zina share hadi so many parts, unajua. Lakini hii ni the handsome brother. Hii iko much more stylish. Hii I lose resale value. Iko fiti, iko fiti. Hii gari ni comfortable bana. Hey, Toyota Crown. Gari ingine comfortable sana. Ndani unakaa una relax hadi unaweza lala hata before you adjust hizi seats. Gari ingine smart sana. So hii unaipata na 1.89 million, 1.89 million. Alafu kuna hii Toyota Land Cruiser unaipata na 3.2 million, 3.2 million. Kama wewe ni mtu wa off-road una plan, ndio hiyo gari bana. Prado, mimi fan wa Prado mbaya sana. J150 4000 cc 7 seater unaipata na 4.3 million. Hii X-Trail nimetoka kuonyesha 890K, nimetoka kuonyesha tu saa hii. Hapa hivi kuna Honda Fit Shuttle. Honda Fit Shuttle ni Honda Fit lakini hii ni kibigi. Kinaenda kukaa kama ni kikubwa kama ki Toyota Wish. Unaona? Hii ni Honda Fit lakini ni bigi. You get? In fact siku hizi hata haitwi Honda Fit Shuttle, ilikuwa inaitwa Honda Fit Shuttle. Siku hizi inaitwa tu Honda Shuttle. Hiyo the word fit walitoa ndio wasiku confuse na the original Honda Fit. So shape ni ya Honda Fit lakini hii gari ni kubwa kiasi. Hii si kama kadudu kama Honda Fit. This is a bit bigger. Na kitu fani engine ni kale ka 1300 cc. Huyo ameandika 14 but inakuanga 1300 cc, si ndio? Ama ni 1400. Two wheel drive unaipata na 1.13 million, 1.13 million. Halafu hapa hivi kuna Toyota Passo kamkulima mdogo 690K 1300 cc two wheel drive, two wheel drive. Aka kamewekwa vizuri ndio unaona kanauza. Unaona sasa gari imewekwa vizuri. Hii gari ni KDA lakini just look at the body. Ona hizo tire. Unaona hizo lights? Ona alloy rims. Like kuna gari zingine guys unajua tu hii gari imewekwa vizuri. Aka kagari kamewekwa vizuri. So hii Passo unaipata na 690 peke yake. Nakwambia hapo unaweza bargain hata uchukue na 650 kama unajua kuongea. Hapa hivi kuna Volkswagen Touareg ni ya 2013, 3000 cc four wheel drive unaipata na 2.7 million. Alafu hapa hivi kuna Nissan X-Trail ingine, hii ni NT31 ya 2013 2000 cc four wheel drive unaipata na 1.33 million, 1.33 million. Alafu kuna Toyota Auris ya 2018 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.75 million, 1.75 million. Hapa hivi kuna Toyota NZE, kuna Toyota NZE. Hii gari nilikwambia inapendwanga sana as a first car. Kama unataka gari yako ya kwanza ya kuzunguka ujue maeria, watu utakanga NZE. So hii unaipata na 370K. Mbona why so cheap? Hii inauzwa 370K guys, that is so cheap. Hey, la kuna magari zingine zinanishangaza, why is it that cheap? 370 peke yake unapata hiyo gari. Huh? Alafu kuna hii Mazda Demio, hii Mazda Demio haijaienda. Hii Mazda Demio imekaa sana cause natumianga from time to time. Na imagine inauzwa 430 peke yake, 430K peke yake. Ndio hii NZE. Hey, hii gari inauzwa aje 370? Na mbona mtu hajaichukua? NZE at 370, that is a deal bana. Hey.
We seller, hebu niite hii gari nikuje nikuchukulie video nikupostie hapa, itaenda haraka sana. Hii gari NZE bana, NZE zinaanzanga 550 kwenda juu. So 370 na bado ijaenda bana. How comes? How comes bana? Haya, kuna hii Nissan Wing Road unaipata na 330K, 330K. 330K unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Toyota Premio ingine hapa hivi 1500 cc two wheel drive, ni gari ya 2004, iko Kikuyu, unaipata na 640K. 640K unapata hiyo Premio. Unaona Premio venye nilikwambia huwa hazi lose resale value. Imagine gari ya 2004 na inauzwa 640 na itabaiwa. Premio ni gari hot cake. Hii engine trick ni hii engine. Are you seeing this engine? This engine is beautiful. It will serve you so well. So engine ya Toyota Premio ni tried and tested. Alafu kuna hii Range Rover Sport, Range Rover Sport ya 2005, 3600 cc unaipata na 2.9 million, 2.9 million. Kuna hii Probox ya 2016, 1500 cc unaipata na 980K. Kuna Mazda CX-5 hapa ya 2014, 2000 cc unaipata na 1.7 million. Kuna hii Toyota Vitz ya 2014, 1000 cc unaipata na 870K. Kuna hii Toyota Prado mnyama, cheki hiyo gari venye ni tamu. Yaani mimi napendanga Prado guys. Ai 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 ai. Unaona dere venye anakucheki hapo zile za buda. Hii gari utanunua lini? Eh? Mimi napendanga Prado sana. Napendanga Toyota Prado. Yaani napendanga tu hii gari venye inakaa tu. Napenda venye inakaa mbele, napenda venye inakaa nyuma, napenda venye inakaa huko juu, napenda venye inakaa huko kando, side profile, napendanga taya zake, napenda height yake, napenda ai hii gari mimi kwa tu nimeipenda. Sijui kwa nini hata guys, I can't explain. So hii ni ya 2018, 2700 cc unaipata na 5.87 million. 5.87 million. Na kuna ule mnyama sasa. Mnyama. Hii sasa, hey, Toyota Land Cruiser ZX ama ZX LC300. Gari ni ya 2023, 3500 cc unaipata na 17.8 million only. 17.8 million only. Guys, kwani boss iko nini? Yaani mnanunua gari za 17 million na mimi hapa hivi nachangisha kamera ya 55K na bado guys amnichangii. Hebu nikuambie kwa nini yani, hebu just check this out guys, check this out. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor. Iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahasla, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number. Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500 na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2.
So changia venye unaweza weza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza weza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mimi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee, channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore, cause mimi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys kuchip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo penye unaweza tu guys, eh. Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka. Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake, na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii pay bill. So ndio hiyo pay bill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys, eh. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already.
So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera, eh. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000 6000. Hii pia ni hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda. Are you seeing? Ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza. Hiyo ni nini nimekuambia, hiyo pay bill. Rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote.
So I hope umecheck that out. Nanunua hiyo kamera manze, chezeni kaa nyinyi. Sahii nimepandisha, nimefikisha 10K. Hiyo video nikitengeneza nilikuwa hapo 8, but sahii niko 10,000 out of 55,000. So tunapanda polepole. Kuna one of you guys, Mr. Eddie aliniambia nimshtue hii wiki, atanirushia kakitu kwa hiyo pay bill at least bana. Hey, thank you guys manze. Nyinyi nikipata support kaa nyinyi bana. Hey, hii kamera niko sure guys, mkijituma tu hapa. Kila mtu atume kakitu kakitu kakitu. Hata kila mtu akituma tu kaso mbili so mbili, hiyo kamera ita take long, takuwa nishaitoa huko. So guys, chezeni kaa nyinyi. Na mkumbuke hiyo pay bill, hiyo si ni pesa ati inanikujia. Hiyo pesa inikujii ati kwa hiyo inaenda kwa vendor huko penye nalipa. Nalipa na wale watu wanaitwa Leviticus Appliances. Unajua hiyo kampuni yenye inauzanga vitu. So hiyo pesa inikujii, inaenda huko directly. Ukituma kwa hiyo paybill inaenda huko directly. So chezeni kaa nyinyi manze, hiyo kamera tuipate ndio nikuwe na warekodi. Some of these vehicles by the way, hata wenyewe wananiambianga si ukuje urecord video hii gari yangu niuzie, but then Unakuta sijafanya hivyo because you know. So I need that camera. Hiyo kamera hata ni record how long I overheat, iko sawa kabisa. Ina record up to 8K resolution. Unajua kuna kwanga 720 p resolution. Hiyo ni 720p, ni hiyo inaitwa HD. Alafu kuna 1080 p resolution, 1080p hiyo ni full HD. Alafu kuna 2K resolution, hiyo sasa ni between 1080 na 4K. Alafu kuna 4K resolution. Sasa hiyo ndio nataka. Nataka video zangu zote zikuange in 4K resolution. Hata nikiedit huwa na edit in 4K resolution. Alafu hiyo haina overheating, na umeona niko na accessories zote ni kamera tu. So chezeni kaa nyinyi guys, chezeni kaa nyinyi tuchukue hiyo kamera. Chezeni kaa nyinyi tuchukue hiyo kamera bana. Hiyo kamera iko poa, inaitwa Insta360 S Pro 2. So unatuma tu kwa hiyo paybill 4040299, alafu hiyo account number BB3 2753. Tuma kitu hapo. You can send hata kama ni hata 30 bob, hata so mbili, hata thao moja, utakuwa umenisaidia guy. So hiyo kamera ikikam tu hivi, mtaona ma content mtakuwa mnapata hapa. By the way, hiyo kamera, let me tell you why I need that camera. Isikae ni kama I'm ranting. Mimi si mnajua nakuanga mtu wa story na nyinyi. Nikiwa hapa nakuanga relaxed na nyinyi. So hiyo kamera, nikinunua hiyo kamera, sitakuwa tu na content ya magari peke yake. You get? Hiyo kamera nataka nikishainunua nikuwe na content mara mbili. Nitakuwa na content pia ya kuonyeshana places. Like I will start traveling, going to different places, niwaonyeshe Kenya. Nimekam kurealize Kenya kuna maplace mingi. So umesikia kama mimi hata sijaienda Gilgil. Sasa unaona kamera kaa hiyo nikiwa nayo, lazima weekend moja niruke hivyo Gilgil, nizunguke Gilgil, nionyeshe Gilgil venye kuko kila kitu. So that's the point why I need that camera. So chezeni kaa nyinyi guys, ndio content iongezeke. So nitakuwa na content mara mbili ya magari kila siku kama kawa, lazima mpate magari. Lakini over the weekend pia kuna mtakuwa na ingine nawaonyesha ma place. Niende huko ushago, Niende maire sijaienda, kama huko Bomet huko sijaikanyaga huko, nifike Bomet nijue kuko aje. Kuna ma places zingine hapa naona naandika nasikia gari iko Sagana. Sijui Kagio Sagana. Sijaienda Kagio Sagana. Nianze kuenda huko, lakini nikienda nikuwe na document, hata nyinyi wengine wenye mjaienda pia muone. That's why I need that camera. So chezeni kaa nyinyi, hiyo kamera inatoka 55,000, nishalipa 10,000 so far. Unajua mimi narushanga huko kitu, nikipata ka 200 narusha huko. Mtu akinitumia kama juzi wakati huo jamaa alinitumia 1500 nikunywe nikule lunch, nilirusha huko 500. Nilirusha huko 500, 1000 nikabaki nayo shughuli sasa, unaona? So hivyo hivyo. So sasa nimefikisha 10,000, I think 10,000 na kakitu hapo. So tumebakisha 45,000. Kumbuka kamera inatoka 55, so nishalipa 10, imebakisha 45 peke yake. Tukirusha kitu hapo we are good to go. Okay, tuendelee kazi. Kuna hii Toyota RAV4. Mbona hii gari haijaenda? Hii gari iko in very good shape, very very good condition, four wheel drive. Nakumbuka Toyota RAV4 zinaanzanga 1 million and above. Hii unauziwa 730. Mbona mjachukua hii gari wadau? I don't get it. Mbona hii gari mjaichukua bana? 730 na 730 unajua unaweza bargain uchukue na 700. 700 ni bei ya kagari ka 650cc bana. Sasa mbona uchukue kagari ka 650cc na uko na hii RAV4 bana? Na hii RAV4 ni gari nilikwambia utaipata ime break down ever. Wewe tangu uzaliwe ushaipata RAV4 kwa barabara ime break down ati haieleweki? Hapana. Gari moja reliable sana. Gari moja reliable sana. Hii hapa kuna Toyota Harrier GR Sport 2020 new shape unaipata na 4.3 million. Hey, hii Allion new shape ni supu man, inakaa poa. Hey, ni mrembo aje. Aka ni karembo aka. Aka ni karembo. Ni karembo kama Megan Good. Ka Beyonce. Aka ni kasupu sana. 4.3 million. Alafu kuna Subaru Outback Ni ya 2011, 1.259 million. Kuna Toyota Hilux Invincible 2018, 2400. Hii sasa ni Invincible, unasikia? Mi hata nikinunua siwezi ita Invincible, nitaita Incredible, the Incredible Hulk. So hiyo unaipata na 4.4 million. 4.4 million. Alafu kuna hii Nissan Note, kuna hii Nissan Note, hii ni ile old shape. Hii unaipata 430K na iko Ruiru. Ruiru. Na mwenyewe ameandika urgently need some cash. Huyu anahitaji do manze. So mtu anahitaji do hivi ndio mnaongeanga unampata. Si ati utake advantage juu anahitaji do. Haimaanishi ati ukuje uniambie nili ni connect na huyo seller alafu ambie huyo seller we nikupe 200K unipe hiyo gari. Hapana, that is taking an advantage, si ndio? Kaa naiuza for 30K, mwambie we bana nifanyie na 400, toa hiyo 30K. Unaona? So don't ever take advantage of anyone akiwa in a bad situation. Alright. So hii unaipata na 430K peke yake, 430K na iko Ruiru, na huyo msee amesema urgently need cash. Kuna Nissan Tiida ingine hapa 500K. So unaona Nissan Tiida niko nakwambia ni 500K guys, eh? But nimeona zingine hapo za Kerugoya zinauzwa 270 na 290 na 370, nashindwa ai aje. Aje. Alafu kuna Toyota Sienta hapa, kuna Toyota Sienta hii inakuanga 7 seater, gari mzuri sana. Kwanza hii ni new shape. Hii ni new shape. Gari mzuri sana na ni ya 2015 1500 cc, unaipata na 1.23 million. Kumbuka hii ukienda kuchukua newly imported ni kitu 1.6 1.7 million. So ukiipata na 1.23 million, that's a good deal for a 2015 version. Unaona? So unaweza bargain umwambie hapana, wacha nikupatie, mwambie uko na 1.1. Si yeye anaitisha 1.23 alafu mkutane midway. Unaona, mkutane katikati uchukue hii gari. Hii ni gari poa sana. Sienta gari fiti sana. Tukitoka kwa hiyo tunapata hii Nissan Advan ni 420K na iko Ngong Road. Alafu kuna Mazda Axela. Mazda Axela ndio hii sasa inabishana na kina Mazda Axela, ndio inabishana na kina Toyota Premio, Toyota Allion. Unaona? So hii badala uchukue Fielder unaweza chukua hii Mazda Axela. Gari mzuri sana by the very reliable, ni 1500 cc. Hii unaipata 750K na iko Thika Road. Thika Road. Unaona? Unaona ndani hii ni gari fiti. Mazda Axela nayo gari poa sana. Alafu hii sasa unajua ina ile shida nilikuwa nasema ya Mazda Demio ya leg room. Hapana, this one is good. Haya, kuna hii Nissan Advan nimekuonyesha, ama nimekuonyesha hii Nissan Advan. Na hii add 450K. Okay. Kuna Nissan Tiida ingine hapa. Ndio hii Nissan Tiida ingine hii mpaka iko na maalloy rims na nini. So hii ni KCE, Nissan Tiida hatchback 1500 cc two wheel drive unaipata na 520K na iko Kirinyaga. So Kirinyaga ameweka bei yenye najua 520K, but Kerugoya kuna yenye umeona umetoka kuuziwa na ngapi? We, okay. Kuna hii Toyota Mark II, hii pia ilikuwa discontinued. Hii ni gari ya 2001 inatoka 580K. Unaikumbuka hii gari? Toyota Mark II. Toyota Mark II. Gari mzuri sana, gari mzuri sana. But hizi zilikuwa discontinued, hizi hazitengenezwi. So hii unaipata na 580K, 580K. And then chini yake kuna Toyota Premio 240 2000 cc, I mean 1800 cc, 2006 unaipata na 850K, 850K. Premio nishakwambia hiyo ni gari mzuri, you don't need to wonder. Alafu unaita Toyota Vitz 1300 cc unaipata na 660K, 660K. 660K. Alafu kuna you guy my guy. You guy my guy.
Kuna hii KCW, hii ni Nissan Tiida ingine ya 2012 1500cc, unaipata na 570K, 570K. 570K Nissan Tiida. Na zinauzwa mingi leo. Leo nimemention Nissan Tiida mingi. Ni gari mzuri by the way. Alafu kuna Fielder 2008 KBZ. KBZ hii Fielder ni 1500cc two wheel drive, unaipata na 825,000. 825,000. This is a Fielder. Fielder, I don't need to tell you much. Fielder ni same na Axio. Fielder na Axio ni same vehicles, but moja ni hatchback, ingine sedan. So this one, hii hainanga story mingi. Fielder, what can I really tell you about Fielder? Hii ni gari itakupeleka kila mahali. Kila mahali utaenda bwana. Fielder si gari unanunua ukifikiria ati, oh, what if nikuwa nimeenda huko ushago alafu nikwame. Ukwame kwa nini? Fielder hakuna siku hata moja bana. Hii ni gari nayo. You know, hizi ndio gari zilifanya hata Matoyota zinapendwa Kenya. Like hizi ni gari ukishanunua ni hivyo, umesahau story ya gari. Haya, tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa hii Toyota Wish ya 2006 1800cc, unaipata na 680K. 680K. Hiyo ni Wish. And then kuna hii Toyota Prado TX J120 ya 2004, unaipata na 1.7 million na iko Umoja. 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 Umoja siku hizi nasikia kuna breakings. Sijui kama mmesikia hiyo story. Na sijui kama ni kweli. Nasikia Umoja siku hizi kuna breaking and entering. Watu wengi wana, yani umeacha nyumba unaenda job unarudi unakuta nyumba yako ni kiwanja. Kuna mtu alibomoa amebeba vitu kwa nyumba. Sijui kama ni ukweli, but nimesikia nikisikia hivyo of late that kuna hizo ma breaking and entering, I'm not sure. So kuna hii Toyota 101, 101 250K Kiambu. 250K Kiambu. Yani hii gari hamjanunua. Mazda Demio ya 2015 hapa hivi 950K. Hiyo nilikuwa nimekuonyesha. Hii pia nilikuwa nimekuonyesha. Lori sionyeshangi sana juu. You know the fun fact, acheni niwaambie fun fact. Tangu nianze kupost magari hapa, si nimekuwa nikipost magari hapa for 5 months now, si ndio? Roughly, yeah, 5 months nimekuwa nikiwapostia magari hapa. Most of you guys hakuna mtu uniuliza lori. Ati we hiyo lori naitaka. So hizi lori hata nafikiria nisianze kuzipost cause none of you, hakuna mtu ashaikuwa na interest nazo. So why am I posting them? Hakuna mtu hata mmoja ashainiuliza lori. WhatsApp yangu inakuanga imejaa kila mtu akiniambia we niko na 350 nataka gari. Oya, nitapata wapi deal poa ya 600K? Oya, nitapata nini? Lakini wote mnataka magari, hakuna mtu anataka lori. So I'm thinking hizi lori niachane nazo ama. Hii ni Isuzu FRR ya 2019, 3.4 million, 3.4 million. Then kuna hii ndio hiyo bado hiyo Isuzu. And then kuna hapa ka Subaru Impreza ka KAW, Haka ni kagari ka mkulima mdogo 350K 1500cc. 1500cc unapata haka kagari. Utu ni tule tu Subaru Origi tule. Unatujua uto tugari. Alafu kuna Subaru Impreza GT2 2017 1600cc unaipata na 1.45 million. 1.45 million unapata hii Impreza. Then 1.45 million unapata hiyo Impreza. Alafu kuna hii Mazda CX-5 ya 2014 2000cc all wheel drive unaipata na 1.7 million. 1.7 million unapata hii CX-5. CX-5 zime hit sana on Kenyan roads. Ukiangalia hii hata watu wa kuimport wakiimport gari tuseme 10, mbili zitakuwa CX-5 ama tatu. Alafu kuna hii Probox ya 2016 1500cc two wheel drive unaipata na 980K, 980K. This one is still in very very good condition as you can see. Kuna Toyota Axio ingine hapa 1500cc unaipata na 680K, ndio hiyo. Axio nimekuambia ni gari fiti but inakuanga hot cake ya wezi. Ukinunua unakaa rada nayo usiibiwe, but hii ni gari mzuri. Look at that, ndani ni safi, leg room, Kila kitu is on point. Axio inanga story mingi, gari itakuserve vizuri sana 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 sana. Then kuna Toyota Allion. Nilikuwa nashangaa mbona leo sipatani na Allion. So hii ni brother ya Premio. Kama utaki Premio, nimekwambia kama wewe ni Gen Z, badala ya Premio endea Allion. Unaona Allion inakaa a bit more stylish, but hii na Premio ni same same vehicle, same same vehicle. Toyota Premio na Allion ni same same, ni kama Voxy na Noah, ama ni kama Toyota 110 na Toyota Carina, ama Toyota Fielder na Toyota Axio, ni same same vehicles like hiyo na Premio. So hii Allion kumbuka nimekuambia ni 1.35 million, 1.35 million. Alafu kuna hii nilikuwa nimekuonyesha. Hizi nilikuwa nimekuonyesha guys, nilikuwa nimekuonyesha. Kuna Mazda Atenza, hii nilikuwa nimekuonyesha last time. Nilikwambia kama hutaki Toyota Crown ama kama unataka Mazda lakini iko na comfortability ya Mercedes Benz, chukua hii Mazda Atenza. Gari fiti sana. Gari fiti. Hii ndio inabishana na Toyota Crown na Toyota Mark X. So hii ni ya 2014, 2200 cc, unaipata na 1.38 million. 1.38 million. Tukimalizia guys, hey, nimeongea nimeisha. Tukimalizia kuna hii Isuzu D-Max. Hii gari siipatangi hapa kiurahisi. Isuzu D-Max sizipatangi kiurahisi manze. Hizo zinakuanga ngumu. Yenye napatanga ni Toyota Hilux na ile Range Rover, Toyota Hilux na ile Ford Ranger. So hii Isuzu D-Max ni ya 2010, ni 2500 cc, unaipata na 2.38 million. Na unaona hii ni single cab, hii si double cab. 2.38 million. So kama unataka gari ya nguvu, Isuzu D-Max iko fiti. Hii nayo, hii inakuanga ndio unaona hata si rahisi kuipata. By the way, Isuzu D-Max haikuangi gari rahisi kuipata. Hata mimi nikaomoka vizuri nitakuja nunuanga tu hii gari just because of nikuange tu nayo. It's a rare gem, unajua? It's a rare gem. So hii Isuzu D-Max nimekwambia unaipata na 2.39 million. 2.39 million. I think guys, kuna zingine ziko huku mbele, but kama kuna hizi kuna Hilux hapo unaona. Sasa hii Hilux ndio inabishana na hii Isuzu D-Max. So hii Hilux ni 930K, but hii ni KBY, but hiyo I think wacha nianze kuonyesha from the next video. I'm kinda tired, hata I need to rest kidogo. Mkumbuke guys, siku hizi hata siwaambii mnitumie kitu sana. Mi nataka hiyo kamera mostly guys, so chezeni kaa nyinyi bana. Hiyo kamera niko sure by January tutakuwa tumefikisha in Jesus name, ama vipi? Tujitume bana, tutume ka kitu hapo guys. Kama uko na kaso mbili kako hapo kwa M-Pesa jona, unapiga hesabu sasa hizo mbili. Badala uende ukule mturaa na mturaa. Rusha hapo kaso mbili kwa hiyo paybill tupate hiyo kamenje. We need that camera. Nimekwambia hiyo kamera ikishafika guys, nitakuwa naenda kwa yard na warekodia magari. Kumbuka yard mingi sana zishaniita na warekodia magari zinauzwa in full 4K resolution. Kumbuka ile ni 4K resolution, alafu ni wide angle. Unaona gari yote. Unajua nikirecordingi na phone mnaanza kuniambia, "Ai buda bana, hatuoni vizuri wewe. Hiyo focal length yako jo bana, wewe bana si ikue wider." But phone ina record tu wide yake kadogo. But hii sasa ni ultra wide. Unajua iko mpaka na mega view. Hiyo kamera nataka niwarekodie magari. So za magari mtakuwa mnapata daily za yard. Nitatembea yard yote, au utakuanga na, yani none of you mtakuwa na hata morali ya kwenda kwa yard juu kila yard yenye iko Nairobi utakuwa umeziona. Niende za paka za Thika utakuwa umeziona. Yard zote utakuwa umeona magari. Alafu pia nimekuambia on weekends nitakuwa na travel, Na kucapture, na capture areas to see, areas to go. Kama unataka kujibamba siku yenye uko off, that's what I will do. Nianze ku travel Kenya so that nionyeshe watu pia Kenya. One of the other thing yenye nataka ni kuonyesha watu Kenya yetu venye ni beautiful. Unajua Kenya tuko na place zingine supu sana bana, but watu hawajazi explore.
Watu hawajazi explore. There was a time tulienda Nyeri huko Aberdares Expeditions. Ay, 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 ay. Ma places beautiful. Beautiful mpaka nashindwanga, hey, hizi ndio vitu inafaa ni explore nionyeshe watu YouTube. And then nikikuja hapa YouTube nikiangalia hakuna mtu ashai explore huko Aberdares huko. Kuna hadi ma waterfall zingine supu sana. So I need to explore all those things and that's why I need that camera, guys. So wenye mnachangia, tumeni ka kitu hapo, tashukuru sana. Kuna hata Mr. Eddie aliniambia nimshtue hii wiki, atanirushia ka kitu hapo. I absolutely salute you guy. Nitakushtua manze. Mnichangia hapo aka ka kamera. Hata mimi narushanga kitu. Si mnaona nimerusha hadi 10K. Nimerusha hadi 10K na I believe tukirusharusha ka kitu hiyo kamera tunapata. So sahii hata siulizage ati nitumieni kitu. Nitumieni kitu nikunywe maziwa, nitumieni kitu. No. But that being said guys, hebu tuchape outro, nitengeneze tena video ingine. Jana sikuwatumia video. Jana nilikuwa naongelea mamovie. Mliona hiyo video ya mamovie ama mlilenga? Naona mlilenga hiyo. Kuna video nilipost jana nikiongelelea mamovie tu. Mimi nakuanga fan wa mamovie na ma TV series, mimi watch sana. So hebu tuchape outro bana. Nimeongea sana, I'm tired. Tuchape outro, tuonane on the next video. Yeah, so I hope you've enjoyed that list. I hope umeenjoy your list guys. Kama kuna gari unataka hapo, kumbuka I remind you my number is 0729532980. Kama kuna gari yote unataka hapo, just call, text or WhatsApp me on 0729532980. Ni kuconnect na gari yote ile, na kama kuna gari hapa yenye maybe ulikuwa unataka but hujaona nikipost any, just contact me on the same number nione available units nikutumie. And remember guys, mi si ka broker, mi si ka dealer, so mi siulizangi commission guys. Huwa tunakwambia unibaie ka soda, unibaie ka lunch, usupport channel, unajua juu tunataka channel iinuke zaidi. So I usually just tell you ununue ka soda, ununue ka lunch and we are good to go. Also at this time guys, remember nashughulika sana na mambo ya kamera. Nataka ile kamera guys, nanunua ile kamera, nimechangisha changisha. Sahii naona nimefikisha 10K, nimefikisha 10K out of the 55,000. So ukiwa na kitu rusha pale, rusha tu hapo kitu yoyote kwa hiyo pay bill nilikuwa nimekuwekea hapo ka video. Rusha kitu yoyote pale, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 1000, ikuwe 5000, rusha kitu hapo tujaze hiyo 55K, tuchukue hiyo kamera ndio content ikuwe fiti, cause unajua we need a good camera for the content that I'm doing. Niende hizi yard zote. Also at the same time guys, msisahau mimi ni artist, one of the best Kenyan artists. Ukitaka kuchorwa, you are in the right hands. Tuma picha yako, tuma picha ya mpenzi wako, tuma picha ya your mom, tuma picha ya your dad, tuma picha ya even colleague job, tuma hata picha ya boss wako mchore. Maboss wengi wako na pesa, wako na kila kitu, lakini art ni unique, huwa wana appreciate art. Kama uko na mtu ana graduate, tuma picha yake ni mchore umsurprise. Kama kuna watu wanafanya wedding, tuma picha nichore uende nayo wa surprise. Art ni kitu unique, na art zangu zinakaa like more than 10 years kwa wall, mtu akiona hii nilichorwa na fulani. So that is my full time job. Msisahau tumeni picha pia ni wachore. Uliza gari yote unataka na tushughulike ile kamera tupate. That being said, see you on the next video. Nawapenda tu sana, mbarikiwe hadi mshangae. Big up yourselves. All right.